Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Oi, mambo vipi? Naitwa Kasim Iyogo, unaweza kuniita IYOGO Master. IYOGO Master. Hii hapa ni Itigi TV na kipindi chako pendwa ni Tulipo Mtaani. Leo tuko mtaa fulani hivi unaitwa stendi ya zamani kama sikosei. Tumekuja kupiga stori mbili tatu na mwamba mmoja anaitwa H King. H King huyu jamaa anafanya harakati za muziki. Tumekuja kujua maisha yake ya muziki na vipi anaweza kumaintain muziki wake, anaweza vipi kusogeza mbele na anawezaje kuwafikia mashabiki zake. Stay tuned. Na bila kusahau wadhamini wetu waliodhamini kipindi chetu wanaitwa Omega Fashion. Hao hao ndio wametisha kunivalisha mpaka hivi unaniona mwamba ninang'aa, si ndio? Sasa unakosaje? Kwa mfano, boom, tulia. Kama nilivyosema mwanzo, nitakuwa na mgeni, nitakuwa na mshikaji. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu. Anaitwa H King, ndivyo ninavyomfahamu mimi. Mwamba huyo hapa. Labda nimkaribishe, nisiongee sana, nisijifanye namjua sana. Mimi nafikiri ajitambulishe yeye mwenyewe. Watu wa Singida wanataka kufahamu H King ni nani na kwa nini H King?
Okay, mimi naitwa H King Classic. H King Classic na nikimaanisha kwamba nafanya sanaa ya mziki, maana huwezi kukuta mtaani mtu wa kawaida akawa anajiita H King Classic. Sijui unanipata bro? Au jina tu la kitofauti, maana utakuta mtu mtaani anajiita Sani, Rashidi, Omali, majina kama haya ni adimu. Na imani ukilisikia tu wewe mwenyewe unajua kwa hili jina sio la kawaida.
Okay. H King Classic unafanya sanaa ya muziki. H King majina yake kamili aliyopewa na wazazi wake ni majina gani? Anaitwa nani? Amezaliwa wapi? Ni mwenyeji wa wapi? Na shughuli zake anazifanyia wapi? Na kwa nini ameitwa H King baada ya kwa nini asiitwe majina ambayo amepewa na wazazi wake?
Yaani majina yangu kamili mimi naitwa Hassan Mfalme Muhammad. Ni jina zuri, tena jina la Kiarabu kabisa, lakini niliona kwenye game letu halipendezei kuliingiza kwenye muziki. Alafu kingine uliulizia masuala kwamba ni ametokea wapi nini. Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Hata harakati zangu za muziki nimezifanyia, nimejianzia kujifunzia huko. Kwa huku umekuja tu nilikuwa nina tayari ninafahamu jinsi ya kuendesha muziki wangu, lakini bado mpaka sasa bado naendelea kujitafuta kwa sababu bado sijafika.
Nataka kujua, nataka kufahamu H King ameanza muziki mwaka gani? Ameingia rasmi kwenye muziki mwaka gani? Na ni wakati gani ambapo ulijitambua au H King alijitambua kwamba mimi sasa ninaimba, mimi nina talent, ninaweza kufanya kama wanavyofanya watu wengine?
Okay. Mimi muziki nimeanza rasmi 2014. Ndio nikaanza kujitambua kwamba tayari nina talent, maana ilikuwa mtaani nikipita hivi kuna ilikuwa najirekodi rekodi kipindi hicho kwenye studio zetu za uchochoroni chochoroni. Kwa hiyo watu wananiambia mwanangu da unajua, mwanangu da unajua. Kwa hiyo na kweli kila ninavyoendelea kufanya kazi, kila kazi inayofuata, kila kazi inayofuata nilikuwa napata mawazo tofauti tofauti kwa watu. Mwisho wa siku nikaona niingie kabisa kwenye game, ndio nikajitupia kwa miguu miwili.
Unafanya muziki gani H King?
Muziki tuseme ni Bongo Flava yetu. Ni maana unaifahamu Bongo Flava. Kwa hiyo nafanya, nikisema nafanya muziki, nikisema nafanya muziki gani, namaanisha kwamba Bongo Flava imebeba vitu vingi. Kuna dancehall, kuna zuku, kuna afrobeat, kuna afro nini. Umeona vyote hivyo vipo ndani ya huo Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nafanya muziki wa Bongo Flava.
Nimekuelewa, lakini watu watazamaji wanataka kujua unafanya muziki, nikisema unafanya muziki wa aina gani, inamaanisha kwamba muziki ambao unataka kukutambulisha au ambao umekutambulisha kwenye industry mpaka sasa unaitwa H King na mpaka ukaamua kujiita H King, unafanya muziki gani ambao unatamani Watanzania waufikie, waweze kujua, watambue kipaji chako na waweze kusupport?
Muziki mimi nafanya muziki wa Afrobeat. Umeona? Kwa Sababu hata ngoma ambayo Mwenyezi Mungu alijalia ikapenya kwa kiasi chake, ilipenya. Na imani hata wewe bro utakuwa labda ushai kuisikia, ushaipita kona fulani ukaisikia, kuna washa, ukisikiza pressure. Ni kazi zangu ambazo nimezifanya ndote ni Afrobeat.
Okay.
Kwa hiyo nafanya sana Afrobeat, ndio muziki ambao naufeel.
Nahitaji kujua wakati unaanza mziki ni changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia, au mpaka dakika hii ni changamoto gani ambayo unaipitia na nini kinakufelisha kwenye mziki wako?
I say brother, kwa sisi ambao bado tunaendelea kukaza kuhustle ili tufike sehemu inayotakiwa tufike, tunapitia changamoto nyingi sana. Hususan tumeanza mziki kipindi hicho unaanza game na producer yenyewe anakuwa bado ni mchanga. Anakuwa producer kwanza hajielewi. Umeona? Hata kama wewe una talent kubwa, lakini material unayoenda kupeleka kwa producer yeye anakufanyia roko. Umeona? Lakini upande mwingine changamoto ambazo tunazipitia kwa sasa hivi ni changamoto za tuseme za management. Unajua sisi wasanii wadogo management inakuwa kuipata au kupata mtu ambaye akakuamini inakuwa ni kitu changamoto sana.
Unafanya mziki, hauna pesa, hauna mwekezaji, hauna madirector, au unahitaji kitu gani ili uweze kufikia yale malengo yako, au unahitaji management waweze kukufanyia kazi zote hizo, au kitu gani ambacho kimemiss kwenye mziki wako?
Kitu ambacho kimemiss kwangu. Ese bro, kuna vitu vingi vinamisi kwa upande wangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye nina talent kubwa. Na imani hata ukisikiza kazi zangu unajua kwa sababu jamaa kaamua kujikita na anafanya serious game. Lakini tuna miss kwenye upande wa promo. Naizungumzia management kwa sababu najua management ikiwepo ndio inasimamia upande wangu mimi wa promo, kwamba nyimbo zangu nitakuwa nafanya kazi nzuri, labda nitaenda studio nzuri, nitafanya kazi nzuri.
Hapo hapo mtazamaji, nafikiri mmempata H King anazungumzia changamoto ambazo anazipata kwenye mziki wake anaofanya. Mimi nafikiri ni wakati wa kusapoti cha kwetu cha nyumbani. Huyu mwamba anatoka Tanga. Tanga kuna vipaji vingi sana, lakini yuko mji mdogo wa Itigi, Singidani. Unaweza kumpata, unaweza kumcheki kwenye mitandao yake ya kijamii, utamuuliza. H King,
Oya.
umesema masuala ya management, lakini nataka nijue unaamini vipi kwenye management? Yaani unaamini nini kwenye muziki wako juu ya management?
Management sio kama naiamini kwenye upande wa muziki wangu. Ninachokiamini kwenye muziki wangu mimi ni kipaji changu, bro. Kwa hiyo ninachotaka mimi management isimamie kazi zangu. Kwa hiyo naamini kwamba ikiwekeza nguvu zao kupitia mimi tunaweza tukapata kitu.
Kwa hiyo mimi nachojua bwana, muziki mzuri unaenda. So kama wewe unafanya muziki mzuri,
Yeah.
unadhani management inapaswa kukutafuta wewe au wewe kuitafuta management?
Yaani kwa sasa hivi kwa sababu sisi tunajitafuta. Ikitokea labda mtu unasikia kwamba yupo tayari kutoa support kwa msanii, unamfuata. Sisi hatujakuwa wasanii wakubwa mpaka management tutafute sisi. Kwa hiyo itafika mahali we msanii kama msanii nikipata manage mtu ambaye tayari yuko ridhaa na ana moyo safi anataka anisaidie, mimi namfuata.
Okay. Juzi kati katika kupita pita kwenye mitandao nilikuwa kwenye grupu fulani hivi, wana wakanitumia link ya ngoma yako mpya. Nilisikiliza, ni ngoma kubwa sana, kali. Lakini kabla tujaendelea kwenye hiyo ngoma, nataka kujua mpaka dakika hii una track ngapi au una ngoma ngapi ulizowahi kuzifanya
Na track kama 5 hivi ambazo nishazifanya. Japo kuna nyingine nishafanya lakini sijazirelease.
ambazo umezirelease?
Zipo kama 5.
Unaweza kuzitaja?
Yeah.
1,
Machabo, Washa, Nisamee, Pressure.
2, 3, 4. Okay. Kati ya hizo bado ya tano tujamalizia. Ya tano
Nani, niamini.
niamini.
Kati ya hizo tano ulizozizungumzia nahisi ni moja ambayo nimekutana nayo link inaitwa Nisamehe kama sikosei. Nisamehe. Ni wimbo fulani hivi unaonekana ni wa mapenzi eh? Unamzungumzia mwanamke fulani hivi. Naomba uizungumzie Nisamehe ni nyimbo ya aina gani?
Ile ni nyimbo. Unajua bwana, sisi wasanii, hususan sisi wasanii wadogo tunapitia changamoto nyingi sana kwenye mziki wetu na hata kwenye mapenzi yetu. Ile ni kisa cha kweli kabisa kilinikuta mimi. Unaona? Mwanamke nilimpenda, lakini mwisho siku akawa na, unajua dada zetu, akawa labda kuna kitu umfikishi, labda posho nini haipatikani.
Kwa hiyo H King unataka kuniambia maisha yako unahusisha na muziki unaofanya?
Naweza nikasema hivyo, naweza kuna muda unapata idea ya mziki kupitia maisha ulionayo.
Okay. Nataka uwape radha juu ya wimbo wa Nisamehe, then upromote, uzungumzie wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ndio fursa, maana ulichokizungumzia ni kwamba inakosekana support ya media. Media ndio hii hapa, Itigi TV ipo kwa ajili yetu, hii ni yetu sote, tufike pamoja, au unasemaje? Tupe radha kidogo.
Kwanza nakili nimekosa, nilipojikwa nilikwambia, na mimi binadamu huwa nakosea, kwenye mapenzi kuna kocha. Hata angekuwa Madrid ningemleta tizi peke yangu mimi angenifundisha. Ili niyejue, ye. Usiseme naijua hiyo, ndani ya mtima utadhalisha kilio. Niwe peke, niwe peke, nimekuchagua wewe.
Nisamehe.
Nisamehe.
H King,
Oa.
uwanja ni wako, unaizungumziaje channel yetu na kipindi chetu cha Itigi TV, channel yetu ya Itigi TV na kipindi chetu cha Tulipo Mtaani? Karibu.
Yaani sasa kitu kama hichi tulikuwa tunakisubiria sana. Unajua hapa kati sasa hivi hatuna redio. Umeona? Kwa hiyo imejitokeza fursa kama hii kwa upande wetu sisi ni kitu ambacho kitatunyanyua sana na kutufanya tukue, kwa sababu kuna watu wengi wanasikia nyimbo ila hawamjui H King. Umeona? Kuna watu wanafanya vitu vingi ambavyo vinahusiana na sanaa lakini hawajulikani, ila kazi zao zinafahamika. Kwa hiyo hichi kitafanya jamii ndo ambayo inatuzunguka ione kwamba kumbe kuna kijana huyu naye anafanya. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli nawashukuru, ni kitu kizuri mmekuja, yaani mmeona jicho lenu limeona mbali sana. Kwa hiyo nimependa sana mlichokifanya.
Cha kuongezea, nilisahau kuuliza hili swali.
Okay.
Kanda ya kati, Singida, Dodoma, Manyoni na mjini Itigi, msanii gani unamkubali na unawishi kufanya naye ngoma?
Ukizungumzia swala la kumkubali msanii hii kanda tuliyokuwa nayo ambayo yuko chini, yani mimi nahisi mimi nijizungumzie mimi kwa sababu mimi najua mimi ni mkali. Umeona? Japo kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Umeona?
Okay. Tanzania wasanii wako wengi, wasanii kibao, wanafanya vizuri, wanafanya matrack mpaka inaenda kimataifa. Nani unatamani kufanya naye kazi au una wish hata angalau siku moja kukaa naye mezani ukasaini naye deal?
Okay. Sasa mimi namfeel sana brother Van Boy.
Van Boy, Van Boy, Chui.
Namkubali sana. Chui, namuelewa sana. Kwa kama itatokea labda hata hii issue labda hii kipindi kikaluka akakiona, basi namkubali brother.
Vivan Boy, Vivan Boy. Mwamba anatamani kufanya kazi na wewe, anatamani kupiga hata saini yoyote, kusigini chochote juu ya biashara ya muziki. Ni kipaji kutoka Singidani, Singida, Singidani, mjini Itigi, si ndio? Watanzania wanataka kufahamu, watazamaji wanataka kujua H King unapatikana vipi kwenye mitandao yako ya kijamii, wanakupataje, na kama kuna mtu anahitaji kukusupport anakupata vipi? Uwanja ni wako basi.
Mimi napatikana kwenye hizi wanaziita social media zote za mtandaoni, social network. Facebook unapatikana kwa jina la H King Classic, umeua.
Ukiandika hilo jina mwanangu unanipata H King Classic nakuja. Instagram napatikana kwa jina la H King Classic, hilo huachi nafasi. Unaliandika kwa kulidabu. Umeona? TikTok natumia jina la Master Quad. Japo niyo H King Classic ipo. Kwa hiyo jina langu ni pana sana, kwa ukiandika H King Classic tu unanipata. Alafu kingine, kama kuna mtu labda anataka ajitokeze kunisaidia, mimi namba yangu ni 0745932151. Kwa yoyote ambaye atapata moyo, labda kasikia uwezo wangu, kavutiwa na kitu ambacho ninacho, naomba sana nipigie kwa namba hizo 0745932151. Atanipata, then tutakaa, mambo yataenda vizuri.
Okay. H King katoka kujitambulisha hapo. Jinsi gani utampata kwenye mitandao yake ya kijamii? Unaweza kumfollow Instagram kama alivyosema, unaweza kumfollow sijui wapi kama alivyoongea. H King, mpaka dakika hii una video ngapi?
Mpaka saa hii mwanangu, naweza nikasema mimi nishawahi kushoot video moja tu.
Umeshawahi kuachia video? Sijui umenielewa ninachokuuliza.
Nishawahi kushoot video moja lakini sijawahi kuiachia. Bado iko.
Kwa hiyo ilikuwa official, haikuwa official?
Haikuwa official.
Unatarajia nini?
Lakini tuna mpango wa kuachia video ya Nisamehe. Mashabiki zangu, tunakuja na video ya Nisamehe. Soon tunafanya na director tushaweka mipango yote iko sawa. Kwa mambo ya na imani tutafanya, na kwa watu ambao wananifuatilia kwenye mitandao wataona, kwa sababu kila siku natoa update hizi.
Okay, umetisha H King. Mimi hapa naitwa Kasim IYOGO, unaweza kuniita IYOGO Master, si ndio? IYOGO Master. Mitandaoni kama ikiwemo Instagram unaweza kunipata kama IYOGO Master. Facebook unaweza kunipata kama IYOGO Master. Twitter, TikTok, IYOGO Master. Unaweza kunitupia komenti zako pale kujua niongeze nini, nipunguze nini, wiki ijayo tuonane na nani, tupige naye story nani. Na bila kusahau kipindi chetu kinaruka kila Jumatano saa 4 kamili asubuhi na marudio sasa ni Alhamisi saa 8 kamili mchana. Ijumaa pia saa 10 kamili jioni. Unakosaje? Kwa mfano ni kipindi cha Wajanja Tulipo Mtaani, bila kusahau wadhamini wetu Omega Fashion.
Kwanza nakili nimekosa, nilipojikwaa nilikwambia